Assalamu alaikum, tumsalie Mtume, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alhabibi Kiparamoto, nimekuja na hoja mezani leo, bora kula nyama ya nguruwe kuliko kula riba. Aiwa, bora kula nyama ya nguruwe kuliko kula riba. Leo tunaishi katika zama ambazo tuna huu Uislamu wa ushabiki, Uislamu wa oyaoya, Uislamu wa kina Mazinge, Uislamu ambao unachukia kula nyama ya nguruwe kuliko kula riba. Ni hatari kweli, ndugu zangu, tunaishi katika zama hizo kabisa. Utakuta leo ni kwamba watu yani, katika kulinganisha hizi dhambi mbili hizi utaona kwamba Waislamu wengi wamefungulia vifua vyao kuelekea kula riba kuliko kula nyama nguruwe. Kwa maana kwenye kula nyama nguruwe Waislamu wanatumia nguvu nyingi na wameweka kinga nyingi kwelikweli ya kujizuia kula nyama nguruwe, kiasi kwamba mtu anayekula nyama nguruwe anachukulika moja kwa moja kwamba huyu amekufuru na ametoka katika Uislamu. Na huku kwenye kula riba Muislamu anajulikana kwamba yeye bado yupo kwenye Uislamu, hakuna matatizo yoyote. Ndio tulipofikia hapa leo katika zama ambazo tunazoishi katika majumba mengi ya Waislamu, kwamba mpaka wazazi watasimama kidete wakisikia mtoto wao amekula nyama nguruwe. Lakini kuna Waislamu leo wazazi ambao wanawatafutia watoto wao kazi za riba kwa udi na uvumba kwa gharama yoyote ile. Ni hatari sasa, ni hatari ambayo tunayo sasa. Mahali shahid, ili kuondoa huu utata, tukirejee kitabu cha Allah kuwa ni mizani wa kupima baina ya hizi dhambi mbili, ipi dhambi ambayo ni hatari miongoni mwa hizi, baina ya hizi dhambi mbili. Tukianza na hii dhambi ya riba, tuangalie Allah anasemaje katika kitabu chake. Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Sadaqa Allahu al-azim. Allah anasema, enyi mlioamini, muogopeni Allah na acheni zile tozo zilizobakia katika riba, ikiwa nyie kweli mna imani katika mioyo yenu. Fa in lam taf'alu, msipoacha, msipofanya hivyo, faadhanu biharbi min Allahi wa rasulihi, basi mtangazeni vita kutoka kwa Allah na mtume wake. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, mkitubia, mkiacha na kufanya toba, basi ruhusa kwenu kuchukua mtaji wenu. La tadhlimuna, msidhulumu, wala tudhlamuna, wala msidhulumiwe. Ndivyo Allah anasema kuhusiana na dhambi ya riba. Amekuja kutangaza dhambi ya riba kwa lugha kali, lugha ya kutangaza vita na wala riba, na lugha ya kumtoa mtu katika imani. Ndivyo Allah amezungumza kwenye kitabu chake kuhusiana na dhambi ya riba. Tuje kwenye dhambi ya kula nyama nguruwe, Allah anasemaje? Allah anasema hivi: innama harrama alaykumul maytata waddama wa lahma al-khinzir wama uhilla lighairi llah faman ittara ghayra baghi wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Ndivyo Allah anavyosema, hakika yeye Allah ameharamisheni kula mzoga, nyamafu, ameharamishieni damu, ameharamishieni kula nyama ya nguruwe, na ameharamisheni kula kile ambacho kimechinjwa sio kwa ajili ya Allah. Faman ittara ghaira baghi wala adi, mwenye kulazimishwa kula hivyo sio makusudi, sio kwa kutaka makusudi au kwa kuvuka mipaka ya Mungu, fala ithma alayhi, basi hana dhambi. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa msamaha na mwingi wa kurehemu. Ndivyo Allah alivyozungumza kuhusiana na nyama ya nguruwe, ametanguliza msamaha wake, ameweka msamaha wake kabisa, huku ametangaza vita na kuwatoa watu katika imani. Hapa katika kula nyama ya nguruwe ametangaza msamaha na kuwarehemu watu.
Na ameweka mlango wa dharura kula nyama nguruwe. Kwenye riba Allah amefunga mlango kabisa na kutangaza vita. Sasa ni juu yako wewe Muislamu kutumia akili yako kuzinduka. Wapi, ila aina nadhhabu ya jamaa, tunakwenda wapi katika dunia ambayo tunayo, dunia ambayo tuna Uislamu wa oyaoya, Uislamu wa ushabiki, Uislamu ambao sisi tunaojivunia kwa leo ni kushindana na Wakristo kwa chuki kubwa kiasi kwamba mpaka wao wakiingia katika shimo la kenge na sisi tunaingia humo humo. Tunataka kushindana na Wakristo kimaendeleo, kiuchumi, mpaka kwenye mambo ya riba, kazi za riba, biashara za riba, hatukubali kupitwa. Na utakuta leo katika nyumba za Waislamu wengi fremu zao zimejaa makampuni ya riba, wamepandisha makampuni ya riba ambayo yanatoa mikopo ya riba. Hao ni Waislamu ambao wakiingia msikitini wanasema Allahu Akbar, kwamba Mungu ni mkubwa. Kama Mungu ni mkubwa kweli, mbona unashindwa kuzuia na dhambi ya riba ambayo Allah amekataza kwa kauli kali kweli kweli kabisa? Tunafanya mzaha na aya za Allah, tunafanya mzaha na hadithi za Mtume wa Allah. Mnajua je, Mtume wa Allah akasemaje kuhusiana na dhambi ndogo ya mwenye kula riba inafananaje? Kitabu hiki tumewaandikia kuhusiana na jambo kama hilo, hadithi ya Mtume wa Allah ambayo anasema kwamba ayasiru ayankiha rajul ummahu, dhambi nyepesi ya riba ni sawa na mtu kumzini mama yake mzazi. Na sisi tuna kitabu hiki ambacho tumekiandaa kuwaasa watu, kuwanasi watu kuhusiana na dhambi hii ya riba, kwamba tujitahidi ala kulli hali tuweze kuiepuka. Kitabu kinakwenda kwa jina la Usizini na Mzazi Wako. Kitabu kinapatikana kwetu kwa bei nafuu kabisa ya shilingi 5,000. Tusichukiane ndugu zangu, wanariba wengi nikiongeaga kuhusiana na riba wanachukia, sura zao zinajaa mikunjo, hawataki hata kuniunga kununua kitabu changu kama hiki. Hawajui maskini wa Mungu mimi nawatakia kheri, wao wanaitaka dunia, lakini mimi nawatakia akhira yenye kudumu yenye malipo makubwa kuliko haya ya duniani. Kitabu kinapatikana kwetu kwa bei nafuu ya shilingi 5,000. Ndugu zangu, tuacheni Uislamu wa ushabiki, Uislamu ambao tukikosa kazi za riba tunasema tumeonewa. Ametuonea nani ya akhi? Ametuonea Allah na mtume wake ametukataza riba. Tuacheni Uislamu kama huo wa mazinge, tuwe na Uislamu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tusijaze chuki katika vifua vyetu dhidi ya Wakristo kiasi kwamba mpaka wakiingia katika shimo la kenge na sisi pia tunaingia kwa kugombania kile kinachoitwa maendeleo. Ni hatari ya akhi. Tunao leo mpaka watu ambao ni masharifu wana nasaba na mtume wa Allah, lakini na wao pia wanafanya kazi za riba, wanafanya biashara za riba, na mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya kujaza uwanja wa watu 60,000 yanafadhiliwa na taasisi za riba. Euro change, wanabadilisha pesa za kigeni, yote hiyo ni miamala ya riba. Sikwambii masuala ya benki charges na mambo mengine ambayo yanafanyika katika mabenki kama hayo, alafu anatudanganya kusema kwamba hizo benki ni benki za Kiislamu. Ni uongo mtupu ya. Hakuna benki ya Kiislamu. Allah katika neno la kuaga katika kitabu chake amechagua kuaga na neno la riba, kwa maana Uislamu wa kweli hauwezi kusimama katika uchumi wa riba. Huo utakuwa ni Uislamu wa unafiki, Uislamu wa AI, Uislamu wa kidijitali. Na ndio maana Uislamu kama huo unashindwa mpaka kwenda kuwakomboa ndugu zao pale Gaza na sehemu mbalimbali duniani ambao wanapata madhara kutokana na maadui wa Uislamu. Alhabibu Kiparamoto. Follow me TikTok, Instagram, Facebook, subscribe me YouTube. Afwan.